Au kuna mwendelezo wote?
Hizo rumors mlikuwepo waandishi wa habari wakati tumeingia mkataba na kocha Nabi, sio? Lakini mambo mengine ya ndani yanaendelea kuwekwa ndani. Kocha bado yupo na hajamaliza taski yake ya msimu. Kwa hiyo atakapokuwa amemaliza taski yake ya msimu baada ya mechi ya fainali, tutawapeni taarifa zaidi juu ya kocha Profesa Nabi. Na niwaambie Nabi bado ana project kubwa sana ndani ya klabu ya Yanga.
Kwa kifupi, Nabi anaendelea kubaki Yanga. Wengine wanajitia kujiposti, kumposti Nabi si nini, yote kuzuga, kutaka kutengeneza attention kwa watu wake. Nabi ni kocha wa Yanga na hakuna mtu yoyote kule anaweza kumchukua kocha wa Yanga, hayupo. Hela hawana, walipe kwanza mishahara wachezaji wao kabla kuhangaika na Nabi.
Karibu swali.
Swali ni kule tu kabla sijaona nafasi ya
Hem, tujikite kwenye hiki tulichokizungumza hapa, sababu mtaanza kutuuliza masuala ya wachezaji, masuala ya nani anakuja, sijui anakuja mchezaji kutoka wapi.
sio maswali ya kilichotokea juzi.
Tuzungumze kutoka na haya yaliyotokea hapa.
Tumeona vilabu vingi na watu wengi mashuhuri wamewapongeza Yanga, lakini kupitia afisa habari wa timu fulani alisema walichokifanya Yanga wao hawawezi kuwapongeza kwa sababu wao wanataka wachukue kombe, ndicho wakifanya.
Sije kwenye press yetu ya maana tukaanza kusema watu wanataka kufanya nini, tuanze kuwajibu watu.
Angoja kwa kifupi hapa tuko kujibizana watu.
Yes.
Mwache aseme, akimaliza aenda kulala basi, ataenda zake jeti wapi kule?
Swala la mwisho.
Kijue Samle, aenda kula ubwabwa na maharage na mimi msemaji sana tajibizana mtu wa mtaani ndugu yangu.
Asante. Mtangazaji hapo amesema kuanzia wiki hii anafungua baadhi ya vitu. Sasa nilikusikia Brother Kunguru unasema kwamba Aziz Ki tunaweza tukampata kuanzia kesho, tunaweza tukamuona. Sasa je, katika wiki hii aliyosema Haji, kesho uwanjani tunaweza tukamuona Aziz Ki?
Yaani hivi, si Haji amesema msubiri. Subira yavuta heri na haraka haraka haina. Naomba tutulie na ninawashukuruni sana.
Jamani,
Chochote kilichosema Haji, wiki hii tutaanza kubomoa, basi tutaanza kupata.
mimi nawashukuru jamani, asanteni.